Milioni 218 sawa na thamani ya dawa zilizopokelewa kwenye hii store ya halmashauri ya Maswa. Nyaraka zake zilikuwa hazionekani. Mmesema mmetafuta nyaraka, internal auditor huyu umepata zenye thamani ya milioni 200 sijui na ngapi, bado za milioni kama 8. Nyaraka zitafutwe ndani ya wiki 2 zipatikane, ziingizwe, hoja hiyo uiclear. Hauiclear, unatangaza kwa mkurugenzi, hawajui zilikoenda hizi mali. Mkurugenzi afungue charge za watu hao waliopokea mizigo hiyo, waliipeleka wapi, watalipa na taarifa tupate siku 14. Wanalipaje? Watajua wao na mkurugenzi wao. Kama kuna dalili zozote za wizi, hawa waende wakaieleze mahakama walifanikiwa vipi kuziiba na walimuuzia nani. Hatuwezi kupeleka sekta ambayo tunapewa rasilimali hatujui tumetumia wapi. Lakini mganga mkuu wa mkoa, huko zilikopelekwa hizo zilizopelekwa, ukajua alikunywa nani.
Naam. Ndio. Sawa.
Utaratibu wa alikunywa nani kwenye sekta ya afya unajulikana.
Ndio.
Feri ya kutuambia mtu aliyekunywa hizo dawa ina maana kwamba huo nao ni wizi. Lazima uwe established kwamba tumeshindwa kuestablish makopo 10 yaliyotoka kule yakafika huku, kanywa nani, unajumlisha kwenye hoja. Ni lazima tu tuende hivyo hii nchi kwa maslahi ya tutakao waachia nchi tutakapokuwa tuko duniani. Tuliikuta hii nchi imetengenezwa, tumeishi, tumekuwa mpaka tumefika hapa, mvi zinatutoka. Kuna watu walioweka hayo mazingira, afu sisi tunaipeleka kuachia watu nchi isiyojulikana dawa tumepewa wakatumia nani? Hilo halipo. Huu ni mfano tu, ni kwa vituo vyote daktari.
Sawa.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa mkuu.
Bwana afya, nyinyi mmeshindwa kusimamia mazingira ya usafi. Mmeona hali kule ilivyo. Nyinyi mnastahili kupigwa warning. Hawa daktari hawa wanatakiwa wahojiwe, watoe maelezo.
Naam mkuu. Sawa. Ndio.
Nakala ya mahojiano hayo ije mkoani na TAMISEMI.
Ndio. Sawa.
Kwa nini wameshindwa kusimamia usafi? Kwa pamoja choo kile ndani ya siku 14 exist. Na ndio maana nasema kwamba napunguza siku zangu, nimesema yani mimi nawapa nyinyi maji yanavuja si pale. I give you 48 hours. 48 ngapi? Vile vyoo vifanye. Na hapa pafungwe. Mupatengeneze. Unajua nyinyi mnachosha vichwa. Hapo mko busy kusema wanaokuja hapa ni wa msamaha, mimi siwezi kuja na hela yangu humo. Sio mama amedua hapo anajua ingie wapi. Chooni kuchafu, dumu la maji chafu. Hii ni pamoja na bosi wao DMO. Ameshindwa kusimamia watu wake wafanye yale waliopaswa kufanya. Nimezunguka kuanzia huko. Nimepita wodini, hali tumeiona. Wote hawa, yani CHMT nzima, kila mtu ambaye hakuperform kwenye eneo lake anatakiwa aulizwe, ajibu, majibu yake apimwe. Tutajua anaishia kwenye maamuzi gani.
Sawa.
Hatuwezi kuwa tunaelekezana vitu alafu watu wanarelax tu. Tunaelekezana vitu, watu wanarelax tu. Alafu kila saa tutoke huko tulikotoka tutembee ndio tukute by surprise. Kituo hiki kiko hapa cha kwenu. Kilomita 0 kutoka kwenye ofisi zenu. Mnashindwa kukisimamia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.